Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo nataka tuingie kwenye mafundisho ambayo yataweza kutusaidia ili tupige hatua, tujenge historia ya maisha yetu, tuwe nyota duniani na tufanye yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuagiza tuyafanye. Kuna watu wengi leo wanaishi maisha nusu kwa sababu ya mambo yaliyotokea tangu enzi zile mpaka sasa. Kuna mambo hayako sawa. Sasa iwezekana maswali yako makubwa ni kujiuliza, nawezaje kulivuka hili? Kwa sababu kama kuomba nimeomba, kufunga nimefunga, kukesha nimekesha, kuwekewa mikono nimewekewa mikono, kila chochote nimefanya, lakini hakuna matokeo. Inawezekana umeshaweka ratiba ya kufanyiwa deliverance kila siku au kila wiki au kila mwezi. Umeshawekewa mikono na watumishi kibao, lakini matokeo ya maisha yako hajawahi kubadilika. Leo nataka nikupe siri za kuvunja laana yoyote kirahisi, na ili uweze kufanya au kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Laana ni nini? Laana ni yale maneno au matamko au kitu kilicho nje ya baraka za Mungu. Yaani kilicho kinyume ya baraka za Mungu ni laana. Unateseka duniani ni laana. Una magonjwa ni laana. Unapitia changamoto, hizo zote ni laana. Laana ni nini? Inatokana na Yohana 10:10. Shetani alikuja kuchinja, kuiba, kuharibu. Sasa shetani anaweza aje kwenye maisha yako kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, wewe dhambi zako zinamvuta shetani kuja kuanza kuharibu. Lakini cha pili, inaweza ikawa kwamba kuna vitu vilifanyika tangu enzi zile za mababu, kwa hiyo bado vile vitu havijaondoka kwenye maisha yako. Lakini cha tatu, inawezekana ni kipimo cha Mungu kutaka kuona. Sasa hiyo inaweza isiwe ni laana, ila inageuka inaingia kwenye majaribu. Ikishaingia kwenye majaribu, ina maana hapo ndipo shetani anatumika moja kwa moja kuja kukujaribu, na anaweza aruhusiwe na Mungu tu, kama unavyosoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11, tunaona Yesu Kristo anapandishwa na Roho nyikani ili aende kujaribiwa na shetani, na mjaribu anakuja anaanza kumjaribu. Ayubu alijaribiwa na shetani, japo Mungu alimruhusu shetani. Kwa hiyo Mungu anaweza kumruhusu shetani akujaribu, ila angalie kwamba unamwamini Mungu au unaweza kutetereka. Sasa leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitabadili kabisa historia ya maisha yako. Umeteseka rafiki yangu, umehangaika rafiki yangu, unapitia changamoto kubwa rafiki yangu. Mimi nataka nikupe uhakika, unaweza kusimama, unaweza kustawi, unaweza kuwa nyota na unaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia. Laana lazima iondoke, ni ya mababu lazima iondoke, umesababisha mwenyewe lazima iondoke. Je, ni majaribu makubwa yanakuja ili yapime imani yako, lazima uyashinde kwa mbinu hizi kwa jina la Yesu Kristo. Cha kwanza, elewa misingi ya maandiko. Elewa misingi ya maandiko. Watu wengi tunapoingia kwenye kuomba, kufunga, kukesha, kufanya kila kitu, hatujui misingi ya maandiko tunayoweza kuisimamia. Leo nataka nikufundishe, simamia maandiko haya ili ubadili historia ya maisha yako. Andiko la kwanza kutoka Waefeso 1:7 linasemaje? Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Kwa hiyo tuna ukombozi katika Kristo. Ndio maana pale anakuambia masamaha ya dhambi zetu sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo neema ya Mungu ndio imetukomboa, neema yake Yesu ndio imetubariki, neema yake Yesu tunatembelea. Tumefanya dhambi sana, tumetenda dhambi, tumekufuru, tumeiba, tumezini, tumefanya kila uchafu, lakini neema ya Yesu Kristo tunapomrudia, tukamwamini, tukaungana naye, tukafungua password kwake, hapo ndipo tunaanza kupata ile neema. Na neema itapatikana kupitia maandiko, kwa sababu Yesu Kristo ni neno, na neno linapatikana kwenye Biblia, na Biblia ni kitabu kitakatifu cha Mungu kilichoandikwa na Mungu chini ya mwangaza wa Roho Mtakatifu, lakini kwa mkono Wa mwanadamu. Lakini kitu cha pili au andiko la pili, soma kutoka Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 14, utaweza kuona Mungu anavyofanya. Lakini soma andiko la tatu, Wagalatia 3:13 mpaka 14, Wagalatia 3:3 mpaka 14 utaweza kupata. Lakini andiko la tano, soma Warumi 10:9 mpaka 10, Warumi 10:9 mpaka 10. Ukisoma hiyo Warumi utaweza kugundua neno hili linawezaje kusaidia. Kwa mfano nikijaribu kukuelekeza hapa, tunaona kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo kwa kinywa chako na ukamwamini kwa moyo wako, rafiki yangu, maisha yako yanabadilika. Kinywa kinakufanya upate kinakufanya uamini. Ukiamini kama alifufuka, ukiamini kwamba aliyeshinda mauti, utaokolewa. Kwa sababu kwa kinywa mtu huamini, kwa kinywa mtu hukiri, lakini kwa moyo mtu anaamini na kupata haki. Kwa hiyo moyo unakupa haki, lakini kinywa kinakupa wokovu. Kinywa kinakupa wokovu, moyo unakupa haki. Cha pili unachotakiwa kufanya kama unataka kuvunja laana yoyote ambayo imeharibu maisha yangu, rafiki yangu unayenisikiliza, cha pili, kiri imani yako katika Kristo. Kiri imani yako katika Kristo. Anza kukiri. Nikiwa na maana gani? Soma kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 2 mpaka wa 3, utaweza kugundua ni namna gani unaweza kumkiri. Tusome hapa. Tunaona kwamba katika hili mwajua Roho wa Mungu, kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili si ya Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba inakuja na sasa tayari ipo ulimwenguni. Kwa hiyo yule mtu yeyote asiyemkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha, ndugu yangu, hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Nataka nikurudie na uelewe. Roho yoyote isiyomkiri Kristo Yesu Bwana wetu kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hiyo roho si ya Mungu. Hiyo roho ni ya mpinga Kristo. Mtu yeyote asiyemwamini Kristo ni mpinga Kristo. Lazima hicho kitu tukijue. Chunguza ni watu wangapi ambao hawamkiri na hawamjui Yesu na hawamwamini. Hao wote ni wapinga Kristo kwa jina la Yesu. Lazima tuwashinde kwa jina la Yesu. Tatu, jitolee kwa utii. Jitolee kwa utii. Rafiki yangu unayenisikiliza, inawezekana unapitia changamoto kubwa sana. Maisha yako umeshakata tamaa. Maisha yako umeshajiona hauwezi. Maisha yako umeshajiona haufai. Lakini leo nina habari njema kwamba unafaa, unaweza kubarikiwa, unaweza kuinuliwa, unaweza kuwa nyota, unaweza kuwa mtu mkuu, unaweza kubadili historia ya maisha yako. Nataka nikwambie, laana haina nguvu juu yako, mikosi haina nguvu juu yako, matatizo hayana nguvu juu yako. Unachotakiwa ni kuamini na kukiri na kujitolea kwa utii na kusema, oh Yesu, I love you. Holy Spirit, I love you. My lovely God, I love you so much. Mwambie, kwa sababu huna msaada mwingine zaidi ya Yesu, zaidi ya Baba yetu wa mbinguni, zaidi ya rafiki yetu kipenzi Roho Mtakatifu. Lakini kitu cha tatu, cha nne, tubu dhambi zako zote unazozijua na usizojua. Kuna wanadamu wengi leo wana dhambi lakini hawataki kutubu. Kuna watu wengi hawajui waanzie wapi wafanye nini. Unapokuwa una dhambi ambayo hujaiungama, ile dhambi inabaki kuwa ni mwiba kwenye maisha yako. Kuna watu wengi leo hawapigi hatua, hawafanikiwi, hawawi nyota, hao watu wakuu. Si kwa sababu isingebidi wawe watu wakuu, ila kuna dhambi bado wameishikilia. Je, ni mtu ambaye umezini sana? Je, ni mtu ambaye hujasamehe mpaka leo? Ni mtu ambaye una chuki, una kinyongo, una hasira hasira za ovyo ovyo? Ni mtu ambaye hujawahi kusamehe hata siku moja? Ni mtu ambaye wewe unawatesa watu wengine? Ni mtu ambaye wewe unaroga? Ni mtu ambaye wewe unawanga kila wakati? Ni mtu ambaye wewe ni mzinifu, unatumia hirizi kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma? Ni mtu ambaye wewe hujawahi kumwamini Yesu Kristo na kumwamini Roho Mtakatifu? Rafiki yangu, hayo yote ni dhambi, achana nazo. Ni mtu ambaye unaogopa shetani.
Hiyo ni dhambi, achana nayo. Rafiki yangu, leo badilika. Unaweza kuwa nyota, unaweza kutembea katika nguvu za Yesu. Kama Yesu alikuwa ni nyota kang'ara upande wa mashariki, watu wakamletea uvumba, manemane tu na dhahabu, kama inavyosema Mathayo 2:9 mpaka 12. Wewe kwa nini na wakati Yesu Kristo ni Bwana wako na Mwokozi wa maisha yako? Lakini kitu cha tano unachotakiwa kufanya, achilia kutosamehe. Watu wengi hawaachi kusamehe. Sasa nataka nikufundishe, wewe haujasamehe mpaka leo, anza kusamehe. Kusoma kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 14 mpaka 15, tunaona tusipowasamehe wao makosa yao, Baba yetu wa mbinguni hatuweza kutusamehe. Leo jifunze kusamehe rafiki yangu. Ni kweli umekosewa, ni kweli umeteswa, ni kweli umenyanyaswa, ni kweli umefanyiwa unyama. Oh my goodness. Forgive, samehe. Usiposamehe unajichelewesha. Usiposamehe unajipotezea muda. Usiposamehe wewe hautosamehewa, kwa sababu Mungu huonyeshea mvua waovu na wema. Mungu anawapa jua wenye haki na wasio haki. Sasa ukijua hilo utajifunza kusamehe na utajifunza kuachilia, rafiki yangu. Lakini kitu cha sita, achana na mambo yote ya kichawi, achana na mambo yote ya ulozi, achana na mambo yote ambayo yanabeba nguvu za giza. Ni mtu ambaye kwa sasa bado unasoma nyota, ni mtu ambaye bado unabeba hirizi kwenye biashara yako, ni mtu ambaye bado unajichanja kwenye ulimi, ni mtu ambaye kitovu chako kuna vitu unafanya vya giza. Watoto wako unapojifungua unawabebesha hirizi, unawafungafunga hirizi. Ni mtu ambaye hujawahi kuacha vitu vya kishetani. Ndugu yangu, umesoma nyota sana, lakini hakuna chochote unachokipata. Umeloga sana, lakini hakuna chochote kinachobadilika. Umefanya ushirikina kupitiliza. Ndugu yangu, acha, kwa sababu Yesu anakupenda, anahitaji ubadilike, anahitaji ubadilike. Leo ukibadilika, nakupa uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. Lakini kitu cha saba, ondoa vitu vyote vilivyolaaniwa ndani yako. Kwa mfano, kuna bodi za kichawi, kuna vitabu vya kichawi, kuna dream charters, kuna vitu vya kuangalia, vya kusoma nyota. Ondoa majarida ya pornography. Unapenda sana kuangalia picha za uchi, unapenda sana kuangalia picha za pornography mitandaoni. Yote ondoa. Filamu za kichawi ondoa. Filamu za giza za mapigano ondoa kwa jina la Yesu Kristo. Filamu za kutisha za vifo ondoa, za mazombi ondoa. Umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana vitu vya giza giza, achana navyo, kwa sababu hivyo vyote havitokusaidia hata siku hii, hata siku moja. Lakini cha nane, tumia jina la Yesu. Jifungue kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu sasa niko huru. Kwa jina la Yesu sirogeki. Kwa jina la Yesu mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu sina laana tena. Mimi nimebarikiwa. Mimi nimefunguliwa kwa jina la Yesu. Nimetakasika kwa jina la Yesu. Kwa sababu maandiko yanasema fanyeni lolote, lakini fanye kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Mwokozi Yesu Kristo anahitaji kukubariki, anahitaji kukufungua, anahitaji kukuimarisha, anahitaji kukufanya nyota, anahitaji kubadili historia ya maisha yako, anahitaji kukufanya mtu mkuu. Ndugu yangu, rafiki yangu, mambo makubwa yanaweza kukupata kirahisi. Mambo makubwa yanaweza kutokea kwenye maisha yako. Mambo makubwa yanaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo amua kuwa mtu mkuu. Leo amua kubadili historia ya maisha yako. Leo amua kuwa mtu mwenye maono. Nataka nikupe uhakika inawezekana. Ukisoma kile kitabu cha Luka 10:19, anakuambia tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachoweza kuwadhuru. Lakini 9, Tarajia baraka za Ibrahimu, tarajia baraka. Unapoomba sema baraka za Ibrahimu nazipata, baraka za Bwana Yesu nazipata, nguvu ya Yesu inanibariki. Unapojitamkia rafiki yangu, mambo yanaanza kubadilika. Kuna watu leo hawapigi hatua, hawawi watu wakuu, hawawi nyota hapa duniani kwa sababu hawajajua, hawajafahamu, wanatembea gizani. Leo unaweza kuwa mtu mkuu. Leo unaweza kubadili historia ya maisha yako. Leo unaweza kuwa mtu mkuu. Nataka nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Ukisoma kile kitabu cha Wagalatia 3:14 kinasema hivi kwamba ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Kristo Yesu, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Tunapokea ahadi kwa Roho kwa njia ya imani. Tunapokea matokeo kwa njia ya imani. Imani ni nini? Waibrania 11:1. Imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani inakuja kwa nini? Inakuja kwa kusikia. Kusikia nini? Sio kusikia stori za mtaani, sio kusikia umbea wa mtaani, sio kusikia stori za watumishi, bali ni kusikiliza neno la Mungu. Neno la Mungu linapatikana kwenye maandiko. Neno la Mungu ni mafundisho. Maana Paulo anasema neno lolote lenye nguvu za Mungu linalofaa kwa mafundisho, ambataneni na hilo. Lakini 10, kukiri ahadi ya Mungu. Mungu alishatuahidi. Kusoma wa Korinto wa pili sura ya 1 mstari wa 20, anakuambia ahadi za Mungu zote ni kweli na ni amina. Ahadi za Mungu zote ni kweli. Mungu anasemaje kwenye maisha yako? Amesema kwamba tunapomkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumepata neema. Tumepata neema iliyo kuu, kwa sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa, kwa kupigwa kwake sisi tuna neema na nguvu. Leo nataka nikwambie, unateseka bure, unahangaika bure, unasumbuka bure, unashindwa kufanikiwa bure, lakini laana ilishaondoka kwenye maisha yako. Issue ni simple tu, mkiri Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Yesu, I love you so much. Yesu, you are my everything. Yesu, wewe ni rafiki, ni kipenzi cha moyo wangu. I love you Jesus. Mwambie Yesu nakupenda. Tell him Jesus is Lord. Hakuna Bwana mwingine duniani na mbinguni zaidi ya Yesu. Hakuna Mungu ila yeye. Hakuna Bwana ila yeye. Hakuna Mwokozi ila yeye. Hakuna mtukufu ila yeye. Hakuna baraka ila yeye. Hakuna ushindi bila yeye. Katika yeye tunayaweza mambo yote. Katika yeye atutiaye nguvu. Leo nataka nikwambie na nikuulize, wewe msaada wako uko wapi? Unahitaji kuwa nyota duniani. Nyota yako itang'ara vipi? Unahitaji kufika mbali na kubadili historia ya maisha yako. Msaada wako ni upi? Be a shining star in Jesus name. Nataka nikwambie jina la Yesu pekee ndio litaweza kuondoa laana, litaweza kukusafisha, litaweza kukufanya nyota. Damu yake msalabani na msalaba wake, nakupa uhakika ulimaliza yote. Katika yote unayaweza. Mimi nataka nikuombee kwa Mungu. Mungu, mbariki mtu huyu anayesikiliza kwa jina la Yesu. Mfungulie neema na rehema, mpe baraka na uwezo, mpe nguvu na mamlaka. Fungua password ya maisha yake, aanze kukuona, aanze kutafakari kazi yako na kubadili historia ya maisha yake akikutegemea wewe. Yesu anakupenda rafiki yangu, kokote kule uliko na unakonisikiliza, uwe ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, popote pale, nakupenda sana. Yesu anakupenda, Roho Mtakatifu anakupenda, Baba yetu wa mbinguni anakupenda. Leo unaweza kumkiri na kumwambia Yesu Kristo, I love you so much. Nataka tamka maneno haya, sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unihuishe, naomba unipe moyo mpya wa kukupenda, kukujua, kukutumikia. Naomba leo niondoe kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa, kunikomboa, kunibariki, kunitakasa. Umenitoa mautini, leo nimeingia uzimani, leo nimeingia kwenye pendo lako, leo nimetakasika na nimekuwa kiumbe kipya. I love you so much. Tuna vitabu ambavyo vimebadili historia ya maisha ya watu wengi, watumishi wengi, watu wengi wanavitumia. Na wewe leo ukichukua hatua, nataka nikupe uhakika maisha yako hatobaki kama yalivyokuwa. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.